Okay. Diva, umeongea kuhusiana na urafiki na ukasema kwamba huyu rafiki yako sana na vitu vingine kama hivyo. Nataka nifahamu Diva, urafiki wako na Lukamba uko vipi?
Lukamba ni bosi wangu, pia ni partner wangu.
Okay. Subiri kidogo basi Diva. Diva, ongeza sauti. Alafu hebu vua miwani tupate kuonana macho kwa macho ili tupate kuongea vizuri, tupate kuelewana. Au una lolote mzee wangu unataka kulishauri?
Wewe nimekuachia girls talk hiyo.
Vua basi miwani. Wape raha Tanzania jamani. Tanzania ndio wameomba hivyo, usifanyie hivyo.
Au labda hajaweka nyusi.
News.
Umeita nyusi kope.
Kope.
Eyelashes. Kwa Kiingereza ndo najua sana kuliko Kiswahili. Excuse me.
Nyie, bwana tuvulie hiyo miwani bwana, usifanyie hivyo Diva.
Hela. Nipeni hela.
Tukupe hela.
Sawa, nitalimaliza mimi nalisaini hapo.
Lukamba ni bosi wangu, nafanya naye kazi.
Na umesema ni partner yako, partner kwenye kitu gani yani?
Business.
Kwenye mitikasi.
Kazi gani mnafanya, biashara gani mnafanya na Lukamba?
Lukamba ni mtu ambaye yani sisi wote wawili, so mimi peke yangu.
Kwenye mic kidogo.
Since tumejuana naye amekuwa ni mtu kama, kwa sababu sisi bado hatujajichanganya sana kujuana na watu nini nini, kwa ni mtu ambaye ametupokea, ametuweka karibu, anatucontrol, anatupa deal, anatupa hiki hiki. Yaani mtu ambaye ana connection nyingi sana. Kwa hiyo sisi wenyewe tumemwamini, tukakubali kwa chini yake, especially sasa hivi ana ofisi ambayo inaitwa Imagix Media, inajishughulisha na mambo mengi. Kwa hiyo na sisi pia ni wapambanaji ambao tunajishughulisha na vitu vingi sana.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hivyo,
Lakini kulikuwa kuna story kama jamani Diva yeye ndio amesababisha mpaka Lukamba na mke wake Sesi mambo hayaendi vizuri na vitu vingine kama hivyo. Hebu tuambie kuna ukweli kwenye hili?
it has nothing to do with me. Haihusiani na mimi chochote, yani ugomvi wao yani sihusiki.
Lakini ulivyosikia ugomvi wao kwamba yeye wamegombana na mke wake mpaka wakaachana, how did you felt? Ulijisikiaje?
Bad.
Kwa sababu gani ulijisikia vibaya? Kwa sababu ni bosi, na nafikiri mtu kama ni rafiki yako, ni ndugu yako, ndio ambapo utajisikia vibaya kama jamani, kwa nini kamtenda hivi ndugu yangu? Lakini ni bosi, tumekutana mjini, anawapa connection, kwa nini? Yeah.
Yani partner, I mean Lukamba ni yani kipindi ambacho yuko kwenye hizo changamoto hizo za kuachana, ni mtu ambaye tulikuwa tunamuona, tuko naye karibu.
Yeah.
Tumejisikia vibaya watu wote ambao tuko karibu naye kwa sababu tulikuwa tunamuona his reactions, the way anavyokuwa, ufanyaji wake wa kazi. Yani ulikuwa ni mgumu, yani mtu ambaye hawezi hata kuficha hisia zake.
Alikuwa analia au ilikuwaje mpaka nyewe mkaona kwamba okay, kwenye mahusiano yake kuna matatizo?
Ifika stage hadi anaonyesha kabisa, unajua kwamba iko hivi na hivi. Akiwa tofauti na mtu wake utaona, utajua. Yeah.
Kwa hiyo wewe partner wake ambaye mnafanya naye biashara uliamua kumsaidia vipi? Kumtoa katika hiyo hali, kwa sababu kuna video fulani hapa nimeiona kwenye ndio watu wakaanzia jamani, kwani mbona kuna vitu kama hivyo? Wewe ulimsaidiaje? Ah, Diva we. Nye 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 nye.
Sijamsaidia chochote zaidi ya ushauri tu.
Ushauri gani ulimpa jamani Diva?
Unajua katika mahusiano, unajua kila mtu anashauri the way yeye anavyokuwa, anachokifanya yeye ndivyo anavyotamani mtu mwingine akifanya. Mimi ni mtu mmoja mvumilivu sana kwenye mahusiano.
Ah!
Mashallah.
Naomba niandike hiyo. Ndio Diva, twende mama.
Kwa hiyo alivyokuwa anapitia hizo changamoto, mimi nilichokuwa namshauri ni avumilie kwamba vina muda au pengine ni distance inachangia. Yeah.
Lakini kuna story mimi nakupa tu hii, watu wanaongea okay, jamani, ukitaka kuwa mpenzi wa Lukamba kidogo pochi yako pochi nene, pochi nene.
Ndio. Inabidi uwe na kiasi yani.
Ehe. Uwe, babu, peseka ucheze kila siku.
Jamani.
Kiwango kiwe ni kikubwa. Ehe, hebu niambie wewe hapo na hizi story, kwa sababu unasema kwamba wewe ni partner wako na vitu vingine kama hivyo, lakini story hizo na watu ambao nao Lukamba na jinsi ambavyo unamuona katika maisha yake ya kawaida. Kudate ni mpaka uwe na pochi nene?
Hapana, kwani Lukamba amedate watu wangapi wenye pesa mpaka ionekane hivyo yeye, yani labda yeye ana
Diva, sauti basi kidogo kwenye mic, Diva, usinifanyie hivyo mwenzio. Ah!
Okay.
I mean, Lukamba amedeti wanawake wangapi wenye pesa mpaka yeye ionekane mitandaoni au watu wamjue kama ni mtu ambaye analelewa?
Inaweza kawa sisi hatujui watu walio nao wenye pesa ambao wana pesa, lakini kwa mujibu tu interviews ambazo zimetokea tokea, watu nasikia huyu mwanamke anasema hivi, anaonekana mwanamke anafanya mitikasi hii labda.
Mbona alikuwa na Shu? Shu alikuwa na pesa gani labda za kusema kwamba Shu alikuwa anamlea Lukamba? Shu mimi. Yeah.
Ndio ile sasa kwenye kujitafuta, labda alipoingia labda kwa sister mwingine ikaonekana kama ana nguvu kidogo.
Hapana, mtu unakuta tu unaanzisha mahusiano, imetokea huko kwenye mahusiano na mtu mwenye pesa, maybe amekuzidi uwezo. Huwezi ukasema ushindwe kumpenda kisa labda yeye ni mwanamke mwenye uwezo amekuzidi wewe. And obviously sisi wa Tanzania ndo mtazamo wetu kubwa sana, tunaona mwanamke akikuzidi uwezo basi unalelewa.
Okay.
Asante mama.
Yeah.
Asante.
Au ndio maana aliachana na Shu akaenda kwa Sesi kwa sababu kidogo pochi nene.
Asante.
Na mbona ameachana na Sesi tena?
Kwa sababu kuna diva.
Mimi unajuaje nina pochi? Mimi sio mtu wake cha kwanza, mimi ni bosi wake. And hata I mean, yeye ni bosi wangu.
Wewe ni bosi wake.
I mean, no, sorry.